Leo tena Zanzibar inashuhudia uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na mwekezaji mkubwa hapa nchini Salum Bakhresa wa boti mpya ya kisasa Kilimanjaro namba 8. Hapa ni katika eneo la Verde. Tumekuja kukuletea uzinduzi wa meli mpya hii ya kisasa na ya aina yake kama anavyosema mwekezaji wa kampuni hii.
Nachukua fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais katika hafla hii rasmi ya ufunguzi wa meli yetu mpya ya kisasa kabisa ya Kilimanjaro 8, The Falcon of the Sea. Tunapenda kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani inaonyesha ni jinsi gani serikali yako inaenzi na kuthamini mchango wa sekta hii katika uchumi bluu na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, chombo chetu cha Kilimanjaro 8 ni chombo ambacho kimejengwa kwa muda wa miezi 18 huko mjini Hobart nchini Australia. Ni chombo cha kisasa kabisa chenye uwezo wa kubeba jumla ya abiria 631. Meli yetu hiyo ina madaraja matatu ambayo ni daraja la economy, inaweza kubeba abiria 559, VIP abiria 56 na Royal Class abiria 16.
Uwekezaji huu mkubwa ambao umeweza kuwekezwa hapa, mkurugenzi wa ZIPA Dr. Sharif anaweka bayana.
Uzinduzi wa boti hii ya Kilimanjaro 8 iliyopewa jina la Falcon of the Sea ni mwendelezo wa ufunguzi wa miradi mingi ya uwekezaji ambayo umekuwa ukiifungua tangu uingie madarakani. Aidha, uwepo wetu hapa leo ni kielelezo tosha cha jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza sekta ya uwekezaji na usafirishaji nchini na kuyaonyesha hayo kivitendo matunda ya sera yako ya uchumi bluu nchini mwetu. Mradi huu ulisajiliwa ZIPA mwaka 2016 na kupatiwa cheti cha uwekezaji, na jumla ya mpaka uwekezaji huu wa Kilimanjaro 8 kama alivyosema Abubakar umeshawekeza dola za Kimarekani milioni 120. Na nakumbuka mheshimiwa, ulitupa kazi ya kutathmini kiwango cha mtaji wa mradi huu toka umeanza ni milioni 120. Kwa maana hiyo mradi huu utakuwa na sifa ya uwekezaji mkakati. Jumla ya ajira 281 zimeweza kutengenezwa kwa upande wa Zanzibar pekee, ambapo ajira 222 ni Wazanzibari, kati ya hao wanaume ni 182 na wanawake ni 40.
Huu ni uwekezaji mkubwa na uwekezaji ambao utaleta tija kubwa kwa taifa, na Azam Marine inakuwa kampuni ya kwanza ambayo imewekeza fedha nyingi katika sekta hii ya usafiri wa bahari. Tupate fursa kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na akitumia nafasi hii pia kuweza kuizindua rasmi boti hii ya Kilimanjaro namba 8.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo kwa ajili ya tukio hili maalum la uzinduzi wa boti mpya ya kampuni ya usafiri wa baharini ya Azam Marine Kilimanjaro Fast Ferries iliyopewa jina la Kilimanjaro 8 The Falcon of the Sea. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, usafiri wa baharini ni aina mojawapo ya usafiri unaotegemewa sana katika nchi kama yetu ya visiwa. Kwa lengo la kutafuta huduma mbalimbali za kijamii, kiuchumi na maisha kwa ujumla, kila siku hapa Zanzibar watu husafiri baina ya Unguja na Pemba na Tanzania bara kwa kutumia usafiri wa baharini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu zake zote za uongozi imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali katika kuimarisha miundombinu na mazingira ya huduma za usafiri wa baharini. Aidha, serikali ina wajibu wa kusimamia usalama wa abiria na mizigo kwa vyombo vinavyotumia usafiri huo. Sambamba na hilo, serikali pia inaimarisha sera ya uwekezaji kwa kuwavutia watu binafsi kuwekeza katika usafiri wa baharini. Nawapongeza sana wawekezaji wetu wazalendo, hususan kampuni hii ya Azam Marine kwa kuitumia vizuri fursa hii ambapo leo tumekuja hapa kuizindua boti mpya ya kisasa kabisa. Kwa hakika mchango wenu huu na makampuni mengine ya usafiri wa baharini sio tu unaimarisha maendeleo ya sekta ya usafiri baharini, lakini pia unachochea mafanikio katika maendeleo ya sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii. Baada ya kusema maneno haya, sasa napenda kutamka kuwa boti ya Kilimanjaro 8 The Falcon of the Sea imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sekta ya usafiri wa bahari inazidi kuimarika kutokana na juhudi ambazo zinafanywa na wawekezaji wa ndani, lakini kuweza kuunga serikali mkono katika kuweza kutoa huduma hizi za usafiri katika jamii yetu. Boti hii itakuwa miongoni mwa boti za kampuni ya Azam Marine ambazo zitachukua abiria kutoka Zanzibar, Dar es Salaam na Dar es Salaam Zanzibar. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Verde visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.